Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji wa AJ Online TV, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya hivyo kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Wakazi wa wilaya ya Magu mkoani Mwanza wanaishukuru serikali kwa kuendelea kuwajali kwa kuwajengea miundombinu mbalimbali hususan katika sekta ya afya, kuweza kuhakikisha basi wanapata huduma hizo za afya kwa uzuri zaidi na kwa wepesi. Wakazi hawa wa wilaya hii ya Magu wamezungumza haya mara baada ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel kuweza kutembelea katika moja kati ya kituo cha afya ambacho kinapatikana katika wilaya hii ya Magu na kuweza kukagua vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana katika kituo hiki cha afya. Wakazi hawa wamezungumza mengi, lakini kubwa zaidi wamedai changamoto waliokuwa nayo hapo mwanzo ilikuwa ni kwenda kutafuta kituo cha afya umbali mrefu, hali ambayo ilikuwa inawawia vigumu hata kuweza kukamilisha kliniki za watoto. Lakini pia mkuu wa wilaya hii ya Magu Salum Kali hakuwa mbali, naye pia aliweza kuzungumza mara baada ya ukaguzi huu kukamilika. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel pia naye aliweza kuzungumza na wananchi na baadhi ya viongozi ambao walikuwa wamefika katika eneo hilo la tukio, ambapo ni katika kituo hicho cha afya, na kuzungumza na baadhi ya wananchi. Mtazamaji wa AJ Online TV, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya hivyo, kushare, kulike, kucomment pia, hilo ni jambo la muhimu. Mimi ni Hodi Hodi.
Yaani mwanzo huduma hizi tulikuwa tunapata kule Kisabo. Kisabo kabisa ni mbali kule Bujashi.
Ukikadiria kutoka Kisabo mpaka hapa mlipo ni kama kilomita ngapi?
Kilomita yani ni mbali.
Ni mbali sana.
Ni mbali. Si unajua Ihabuyaga? Kama hivyo sasa. Ikifika saa 12 unaamka, unaenda Kisabo, unaenda huko kutibiwa. Ikifika muda wa saa 4 unatoka kwa sasa kwa miguu. Kufika huku nyumbani mpaka saa 6. Unafika hapo nyumbani unaandaa chakula cha watoto. Unapika haraka haraka, watoto wakija wanakula, wanarudi shuleni. Mtoto akiumwa yani unasumbuka kwenda Kisabo. Sasa hivi hapa tumepata nafuu.
Kipindi bado haijapatikana hii zahanati tulikuwa na mhangaiko sana kuenda Kisabo, mara kwenda Kisesa, lakini kwa sasa mpaka sasa tunaona tuna ubora zaidi.
Tulikuwa tunahangaika sana wananchi wa hapa, wanawake kujifungulia njiani, mnaenda hospitali ni mbali sana, na ni kifaa cha kutubebea kutupeleka hospitali kubwa hamna, yani tunajifungulia njiani. Tulikuwa tunahangaika sana, au magonjwa yote yakija mtu anakufa hata njiani, anashindwa aende wapi.
Changamoto hizo kwenye familia tulikuwa tunazipitia, hasa walikuwa wanasema wamama kwamba jamani, waume zetu, ikiwezekana serikali ikituletea kituo hiki cha afya karibu, tutakuwa tunafaidika, kwa sababu tutakuwa tunatumia muda mfupi wa kwenda kuhudumiwa halafu na kurudi kwenye shughuli za nyumbani. Kwa hiyo kama familia, kwa kweli kituo hiki tutafaidika nacho, kwa sababu itawezekana kuwa tunaenda kuhudumiwa mapema halafu tunarudi kwenye shughuli za nyumbani.
Na hii leo nawaambia kuna chanjo nyingine inakuja ya watoto chini ya miaka 5, polio. Mjitokeze, na ile ni ya matone. Hata mimi nimesimama hapa, enzi zetu tukiwa wadogo tulipewa matone ya polio, mnajua wote hapa mlioko hapa. Kwa hiyo zoezi hili linapoanza, mjitokeze kwa wingi, na rais tunampa nguvu tunapojitokeza, kwa sababu anajua idadi ya watu wake, anajua aongeze fedha kiasi gani. Kwa miradi mitano ya leo tunaokukabidhi, jumla ya fedha iliyotumika ya Kitanzania 950,631,380 kwa miradi hii ambayo tunakukabidhi leo, tukiwa na maana miradi mingine inaendelea, mingine ilishakamilika, lakini leo tukukabidhi ili uone na kazi imeanza.
Lengo letu ni kwamba wananchi wa kutoka mkoa wa Mwanza hususan wilaya ya Magu na wilaya zinazotuzunguka wasisafiri kutoka hapa kwenda Dar es Salaam, kwenda KCMC kwa sababu ya kufata huduma. Lengo ni kwamba huduma zote za kibingwa ziweze kupatikana katika kanda yetu, hususan katika hospitali yetu ya kanda ya Bugando pamoja na hospitali yetu ya mkoa ya Sekou Toure na hospitali ya Nansio. Watumishi tuwalinde, wakifanya ndivyo sivyo, basi tuwachukulie hatua, lakini hatua zenye staha, hatua za utu, tusiwakatishe tamaa. Lakini na sisi watumishi Tujitahidi kutoa huduma zinazostahiki kwa wananchi. Ni jukumu letu, tumepewa hilo dhamana, na sisi wasimamizi tutaendelea kusimamia ili wananchi wetu waweze kupata huduma stahiki.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametutendea haki, namshukuru sana sana sana. Tumeweza kutumia hizi fedha vizuri, na kama unavyoona hata majengo ya zamani tumepaka rangi, lakini kuna jengo la watoto, wodi ya watoto hapo tumechora picha ili watoto wakiingia mle wawe wanaangalia picha wanapona wenyewe. Lakini kuna chumba cha lishe, akifika mtoto ambaye tunaona ana changamoto ya lishe tunampa maziwa.
Kwa niaba ya wananchi wa kata ya Kisesa, ninaomba tupelekee salamu kwa mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa jambo kubwa alilotufanyia wana Kisesa. Milioni 400 mzee sio mchezo. Si ndio wananchi? Ndio. Milioni 400 sio mchezo. Tupelekee salamu hizi kwa mama kabisa kwa upendo mkubwa. Sisi tumefurahi sana. Naamini kwamba na hiki kituo sio tu kwa maana ya kituo cha kata ya Kisesa. Kituo hiki Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kinahudumia karibu wilaya tatu. Kinahudumia Misungwi, kinahudumia Nyamagana, lakini Ilemela na Magu yenyewe. Kwa hiyo sisi hapa ni kama kitovu. Sisi ombi letu wana Kisesa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya yaliyosalia, unajua kupata majengo mazuri ni jambo moja, lakini kwa maana ya utumishi napo ni jambo jingine. Niombe sasa watumishi kwa kweli tujitahidi kufanana na sasa na hiki kituo chetu cha afya. Tunaweza tukawa na majengo mazuri lakini tukashindwa kuyatendea haki.
Mama anapoanza kuwa mjamzito, na waomba wazazi wote, wanandoa, jamii ihakikishe wanawahi kuja hapa kwenye eneo hili la huduma ili wachukuliwe vipimo. Inawezekana mama mjamzito ana changamoto za malaria. Tukigundua mapema anapewa dozi ya malaria ili kuhakikisha mtoto anapoendelea kukua aendelee kukua katika hali salama na afya ya mama iwepo pia. Lakini anaweza akakaguliwa akagundulikana ana upungufu wa damu. Kama ana upungufu wa damu anaweza akasaidiwa ikiwemo dawa pamoja na lishe maalum akashauriwa, ili kwenye malezi na kukua mtoto awe tayari na afya njema na damu ya kutosha. Anapoingia wakati wa kujifungua, changamoto kubwa ya kujifungua ni pamoja na kutoka kwa damu, lakini kama damu ipo inasaidia ule changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza. Lakini mjamzito anayekwenda kujifungua hana damu, mgogoro bado unaongezeka kuwa ni mgogoro mkubwa mno. Kwa hiyo TANESCO waambie tunataka umeme hapa ndani ya wiki moja uingie hapa. Hiyo waya huko hapa kuna chuma, nguzo iletwe ije hapa. Mkurugenzi, kama malipo hamna, malipo yalipwe kesho au leo hii baada ya kikao anzisheni malipo. Kazi wake hapa za kutosha hapa kwenye hili jengo. Tunataka masaa 24 huduma zipatikane hapa. Mtu akija sio anamulika na tochi. Hapana, anaingia anaosha tip. Huduma ziko ndani. Mwananchi anaweza akawa na matatizo mengine, patie kitanda alale tu hapa.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.